Magazeti Standard, Daily Nation yanamwangazia Deputy President Gachagua. Wanaangazia hayo yaliyojiri hapo jana bungeni. Kichwa cha Daily Nation kinukuu, "Beginning of the end." The Standard nao wameandika "On his way out", wanauliza swali, "On his way out". Hapo jana yani unasema kwamba kumng'atua Deputy President, tulisema kwamba kuna yale ambayo yanatumiwa kama vigezo ili waweze kuondolewa. Sasa hapo jana madai yakaibuliwa, kwa nini ang'atuliwe ama akwe impeached? Kwanza wakasema kwamba matamshi yake yanaonekana kama kwamba yeye ni mkabila. Wakasema kwamba hana heshima kwa ofisi ya rais na rais. Wakasema yeye mwenyewe hatambui kwamba kuna devolution, ugatuzi. Wakasema kwamba ametumia maneno ya kushambulia utawala ama mahakama, Lady Justice Esther Maina. Wakasema kwamba anakiuka kiapo alichokula. Alikula kiapo lakini anakiuka, ambacho kinamtaka yeye mwenyewe awe mtetezi wa katiba, lakini anakiuka hiyo katiba. Wakasema kwamba pia vile vile yeye mwenyewe analeta utengano wa kitaifa, haleti umoja wa kitaifa. Namba 7, amejilimbikizia mali katika muda wa miaka 2 kiasi kwamba wanauliza umetoa wapi hela? Tunajua ulipokuwa ukipigwa msasa katika presidential debate ulituambia pesa ulizonazo. Kufikia sasa miaka 2, utajiri huu wote umetoa wapi? Twende kosa la saba, la nane, gross misconduct, kwamba amekiuka maadili, tabia zake kidogo zinakera. Inasemekana kwamba yeye mwenyewe kidogo anakaidi mambo mawili matatu ambayo yatajadiliwa. Alafu mwisho wa siku 10, yeye mwenyewe anadharau wengine, anataka akisema msikie, la sivyo kwisha. Kidogo anawagandamiza viongozi wenzake. Yakaletwa bungeni, safari inaendelea.
Radio Citizen.
Radio number one.